Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu, Hosana, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Naomba mkae sasa. Asante Yesu. Naomba watoto watulizwe sasa. Tuko mbele za Mungu aliye hai. Akili yako iwe sharp ukiwa umeshika daftari lako na kalamu yako, lakini pia wenzetu wanaoingia, naomba tuingie kwa utulivu vizuri, tukitengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya Roho Mtakatifu kutusaidia. Tukishaanza namna hii, tunahitaji kwa gharama yoyote utulivu ulindwe. Kwa watu wazima mtakuwa mnatusaidia watoto wanaotembea tembea wasitembee. Na mtu akiona amechelewa sio lazima aje mbele huku, akae nyuma. Ni muhimu sana. Tunamshukuru Mungu sana aliye mwema ambaye ametupa tena hii nafasi ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya maombi kwa ajili ya taifa. Karibu kwenye kongamano la maombi na maombezi kwa mwili wa Kristo hapa jijini Mbeya, tukiwa tumekusanyika watu kutoka sehemu mbalimbali na madhehebu mbalimbali ndani ya mwili wa Kristo hapa KKKT Forest kwa ajili ya kongamano ambalo Mungu ametupa kwa mwaka huu 2021. Mungu ametujalia kusogea hatua kidogo, na jana tukasogea pia kwenye vipengele vingine vya muhimu kadri ambavyo Mungu alitupa, tukafuatana pamoja. Na kati ya mambo ya muhimu sana, nisikilize, tumekuwa tukizungumza hapa habari ya utulivu na kupata nafasi ya kufungua moyo wako kwa ajili ya kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema. Karibu kila siku unaona unapata kitu kipya ambacho Mungu anakifanya katikati yetu. Na kuna aina ya upako unategemea mazingira walioyatengeneza watu. Ndio maana kuna nidhamu huwa tunahitaji. Kwa mfano, kuna upako unaweza ukatokea upako wa kuabudu au upako wa kufundisha. Lakini kuna wakati unaweza usiwepo upako wa kufundisha moja kwa moja, lakini ukaja upako wa kuhudumu kulingana na tatizo lililopo saa hiyo kwa watu. Na kuna wakati unaweza ukaja upako wa kufundisha au upako wa kinabii, alafu ukaambatana na upako unaotaka kuhudumia matatizo ya watu yaliyopo saa hiyo. Kwa unapokuwa kwenye semina, unapokuwa kwenye kongamano, unapokuwa katikati ya watu wa Mungu, uwe unajifunza kuchunguza haya mambo. Utaona kidogo kidogo Roho Mtakatifu anakupa hatua na Na kukusaidia. Sasa kabla sijaenda kwenye mambo mawili ambayo tunayo siku ya leo, kwa sababu leo ninachotaka ni kukupa mwongozo tunapoenda kuingia kwenye maombi. Tunataka kuomba kwa ajili ya taifa, lakini pia na kutoa sadaka yetu ambayo nilikueleza namna ambavyo tumepata huo msukumo. Ndio maana jana tukagawa na bahasha. Nitakupa tu utaratibu mzuri, lakini kabla sijaeleza hivi vitu viwili, naomba nikueleze hivi vitu. Jana kuna pointi niliziacha, afadhali ukaziandika alafu ubaki nazo kwa sababu ya muda wetu ni mfinyu. Jana nilikuwa nikizungumza, kama unakumbuka, nilizungumza baadhi ya misisitizo ya Roho Mtakatifu kwa watu wake, yani kwa kanisa katika siku hizi za mwisho. Nilisema jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anamwaga roho ya neema na kuomba juu ya watu wake. Kwa haraka haraka, jambo la pili nilisema anaimarisha imani binafsi za watu, yani mtu mmoja mmoja, ili kuwa tayari kwa mateso au majaribu yanayokuja mbele. Kipengele cha tatu nikasema Roho Mtakatifu anawaandaa watu kiuchumi kwa kuwa tayari kuishi kwa njia za Mungu kiagano. Kwa maana nyingine anawaandaa watu kiuchumi. Sasa leo katika kile kipengele cha maombi, nakumbuka nilikueleza tu vitu vichache kwa sababu nilikuwa na pointi kama 8. Naomba nikuongeze zingine angalau 2 3 zitakusaidia kwa wale ambao walikuwa wanaandika kazi ya roho ya neema na kuomba. Nilikupa hapa shuhuda baadhi, lakini angalia kazi ya roho ya neema na kuomba. Tukiwa tumepata utulivu namna hiyo, sijui tuliishia ya pili, si ndio? Tuliishia ya pili, asante sana. Basi andika ya tatu. Kuliandaa kanisa kwa utakaso chini ya huduma ya kikuhani. Kuliandaa kanisa kwa utakaso chini ya huduma ya kikuhani. Andika haraka haraka alafu ufungue, maana nina kitu cha leo, sio hiki. Kuliandaa kanisa kwa utakaso chini ya huduma ya kikuhani. Alafu fungue kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 25 haraka haraka. Haraka haraka. Nimekupa hizi pointi ni kwa sababu natamani angalau hata kama tutamaliza kongamano ubaki na vimistari vya kukusaidia, vitakusaidia. Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 25. Haraka haraka fungua pale. Waebrania sura ile ya 7 ule mstari wa 25. Kama umepata kanisa na tunafuatana, naomba nisikie unasema amen. Asante sana. Neno la Bwana linasema hivi: naye kwa sababu hii, yani Yesu, aweza kuwaokoa kabisa. Lile neno kabisa nalisisitiza, wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Narudia tena, naye kwa sababu hii, yani Yesu huyo, aweza kuwaokoa kabisa. Lile neno kabisa naweka msisitizo, wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Naomba unisikilize hapo haraka kwa utulivu. Unaona jinsi ambavyo anazungumza Yesu akiwa kwenye huduma ya kikuhani. Sikiliza, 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 sikiliza. Anasema naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao. Anasema wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa unajua yuko ndani ya huduma ya kikuhani. Hapa anaeleza kile kitu ambacho kilifanyika Yesu alipopanda na kurudi tena kule mbinguni. Alienda kwenye madhabahu kubwa, kwa sababu kule kuna madhabahu kubwa ambayo mhudumu wake, yani kuhani mkuu, ni yeye. Sasa naye anafanya huduma ya kikuhani kule ndani, huduma aliyo nayo. Usije ukasahau haya mambo. Kwenye madhabahu kuna mhudumu anaitwa kuhani, lakini pia alikuwa anatumia damu kwenye Agano la Kale, damu ya mafahali.
Katika kipindi cha Agano Jipya, sisi kama makuhani tunatumia damu ya Yesu. Lakini Yesu Kristo kwenye ile madhabahu kubwa kule mbinguni anatumia damu yake, anatumia damu yake. Huduma mojawapo anaifanya ni huduma ya maombi. Sikiliza. Hii huduma anayoifanya, huduma ya maombi, anaifanya kikuhani. Yuko anaomba, anasema yuko hai ili awaombee. Anawaombea wakina nani? Anatuombea watu wote tuliookoka, ili waje wakati tumeokoka. Biblia inasema ili awaokoe kabisa. Nikasema zingatia lile neno kabisa. Ili awaokoe kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Sikiliza vizuri. Wokovu wako bila maombi ya Yesu, yale ambayo ni ya mwendelezo, unakosa nguvu. Unaitwa mwana wa Mungu na wokovu unadumu kwa sababu Yesu anakuombea kwenye huduma ya kikuhani. Jana nilikueleza, kwa sababu tuko wakati wa mwisho, anapokaribia kuja, anaachilia roho ya neema na kuomba juu ya kanisa ili kutuandaa kuwa tayari. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anaeleza mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa. Maana yake anamaanisha chini ya roho ya neema na kuomba kwenye huduma ya kikuhani, Mungu atawashikilia watu kwenye maombi. Watu wakae chini wakimlilia Mungu, kwa sababu huko ndani wanapata kutakaswa kwa yeye kwa ajili ya kuandaliwa kuwa tayari. Namaanisha nini? Jana nilisema kwenye ile Mathayo 7:21 nilizungumza jana, mtu anaweza akafanya dhambi alafu akarudi akaja akarudi kuja kuhudumu, akafanya dhambi ya uzinzi akarudi kuja kuhudumu. Hayo maisha yapo na watu wengi sana kwenye kanisa wanayafanya, wanafikiri ni kitu cha kawaida kwa mazingira ya kawaida. Huendi mbinguni kwa maisha ya namna hiyo. Lazima ujifunze kwa neema ya Mungu kukaa chini kwenye maombi. Nilikwambia jana, sio jambo la kujitahidi, ni Roho Mtakatifu anamsaidia mtu kukaa chini kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siweki huu msisitizo sana leo, andika kipengele kingine. Hii roho ya neema na kuomba wafanya waombaji waombe hata wakiwa kwenye shida. Andika tu, wafanya waombaji waombe hata wakiwa kwenye shida inayowazuia kuomba. Roho ya neema na kuomba wafanya waombaji waombe hata wakiwa kwenye shida inayowazuia watu wengine kuomba. Andika alafu usifungue. Andika kitabu cha Isaya sura ya 38 kuanzia mstari wa kwanza, utaipata habari hii ninayoieleza. Na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio Rungwe na redio Baraka FM, lakini pia na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya mtandao kule YouTube, endelea kufuatana pamoja nasi namna hii. Anasema hivi: wafanya waombaji waombe hata wakiwa kwenye shida inayowazuia kuomba. Andika Isaya sura ya 38, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10, lakini andika kitabu cha Yona sura ile ya pili, sura ya pili yote. Kwa wale ambao wamesoma kitabu cha Yona kwanza, unaona Yona wakati anamkimbia Mungu, wakati Mungu amemwambia aende Ninawi kwa ajili ya kazi yake, akawahubiri habari ya toba kwa sababu wamefanya yaliyo maovu. Yona akawa anakimbilia Tarshishi. Wakati anakimbilia Tarshishi, akapanda merikebu akalipa na nauli kabisa. Baadaye Mungu akamfuata kule baharini, chombo kikaanza kusukasuka. Unakumbuka kwenye ile habari, wakamchukua wakamtupa baharini. Biblia inasema Mungu akamwandaa samaki. Yule samaki mkubwa akammeza Yona. Yona alipomezwa, unaenda sura ya pili. Sikiliza vizuri. Kwenye sura ya pili Yona anaeleza aina ya maombi alikuwa anaomba. Anasema mimi nilikuwa kwenye shimo la kuzimu, lakini Mungu alinisikia. Sura ya pili, maombi ya Yona. Nilimlilia Mungu nikiwa kilindini.
Ukisoma vizuri unasema ina maana Mungu alimtupa Yona kilindini kwa sababu alikuwa ndani ya tumbo la samaki. Nilikuwa najaribu kutafuta kidogo kwamba hivi ndani ya tumbo la samaki kukoje? Bado sijapata, lakini na uhakika kwamba sio kuzuri. Lakini cha pili, yule samaki inaonyesha kwamba hakubaki naye tu juu juu maeneo ambayo hata watu wanaweza wakaogelea, ni rahisi watu kuona. Hapana, yule samaki anaonyesha alimsafirisha Yona, walienda naye chini mbali kabisa, kilindini kwenye maji. Ndio maana Yona sura ya pili anapiga kelele, anasema nilipelekwa mpaka kilindini, nilitupwa kule, lakini nikamlilia Bwana. Kasome Biblia inavyosema. Anasema nilipokuwa kule chini kilindini, kwenye shida, kwenye shimo la kuzimu, nikasema hapa napo bado nitaigeukia madhabahu yako. Maanake niko kwenye shida, lakini nilisema bado nitamlilia Mungu aliye hai. Tunapita kwenye kipindi kigumu, mazingira tunayoendea sio mepesi. Hata ukiwa kwenye shida kubwa kiasi gani, inawezekana kuomba. Sura ya 38 ya kitabu cha Isaya anaeleza habari za mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Sikiliza vizuri hii habari umeisoma, labda itakutafakarisha kitu kimoja. Nisikilize vizuri. Palikuwa pana nabii mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Isaya. Isaya akajitokeza, amepewa neno na Mungu, nenda akamwambia Hezekia kwamba hutapona wewe, utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Sentensi inajitosheleza pale kwamba Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona bali utakufa. Nukta. Mjumbe wa Mungu huyu, jicho la Mungu, nabii ameshasema, alafu anaondoka. Ungekuwa wewe ndio umeletewa taarifa, ungesemaje? Inawezekana ungesema mimi ni nani hata nimpinge Bwana? Si imetoka kwa Bwana hiyo jamani? Si unaona sasa, unaona watu wanaanza kutafakari, wanaelewa sasa. Kuna kitu nataka nikutafakarishe hapo. Amekuja nabii wa Mungu muonaji, tena sio nabii wa uongo, nabii wa kweli. Ametoka na sentensi imetoka mbinguni kwenye kikao, maana manabii wa kweli wanakaa kikao na Mungu aliye hai kwenye kikao. Ameletewa sentensi, nenda kamwambie huyo mtumishi wangu atakufa. Alafu mtumishi hakuitwa kwenye kikao, lakini naye ana urafiki na Mungu. Nisikilize vizuri, itakutengenezea wivu ndani ya moyo wako, urafiki na Mungu kwenye maombi. Aliposema utakufa wala hutapona, nukta, alafu anaanza kuondoka. Kasome Biblia inavyosema. Hezekia alipomsikia Isaya anaongea hivyo, akusema Isaya, basi nenda kaniombee kwa Mungu angalau aniongeze siku. Akusema. Na kutafakarisha kitu gani? Sio nenda ukaniombee, na mimi tuna mahusiano naye. Wewe amekwambia uje uniambia hivyo, mimi siongei na wewe, wewe ni mjumbe tu. Ngoja niende nikaedit, niende nikaongee naye mwenyewe, maana na mimi nina ushirika naye. Biblia inasema Mfalme Hezekia akajikunja akageukia ukutani. Unafahamu kujikunja? Uzazi kiroho huo. Una mzigo ndani, unataka kuzaa. Kageukia ukutani, kaanza kumsemesha Mungu rafiki yake. Sasa alikuwa anamsemesha Mungu wakati gani? Kasome ile mistari. Hezekia alikuwa katika hali ya kuugua sana, karibia na kufa. Kama leo tungesema yuko mahututi. Mwingine anasema sasa itakuwaje kuomba? Lakini aliomba. Tuna muda mfupi, nataka kukatisha mambo hapa, nisikilize vizuri. Aliomba, ameenda kwa Mungu, ni kama anamwambia Mungu, amefika kwenye kikao. Eti nasikia umemtuma nani? Umemtuma Isaya aje kule, aje aniambie mimi nitakufa. Mbona hukunipa taarifa? Nasema sasa na Hezekia. Isaya alikuwepo hapa, alikuwa na kikao, tulikuwa na kikao naye hapa na Roho Mtakatifu. Tulikuwa tumekaa hapa, tukapanga tu kwamba tukuchukue. Alafu ni kama Hezekia, sasa mmepangaje mnichukue alafu mimi mwenyewe? Kwani nimekosea nini? Kwani umeona mnichukue sasa hivi? Tulipanga tu, tulikuwa tumejisikia tu. Ilikuwa ni mpango wangu kweli, tulikuwa tumepanga tukuchukue. Hapana, haiwezekani. Sasa badilisha bwana. Ameenda kwenye kikao, badilisha. Rafiki yake anamwambia badilisha. Mungu atasema sasa unajua nilikuwa nimeshamtuma Isaya, sija akasema kwamba mimi nilichomwagiza nimesema uongo, sasa itakuwa hamna, badilisha, siondoki hapo, siondoki. Ndio ile hatua nilikuwa nakwambia kaa kwenye maombi. Amebaki kwa anasema siondoki hapo, siondoki mpaka ubadilishe. Mungu anasema sasa na Hezekia sasa kubadilisha, basi.
Si hamna shida. We nani malaika, hebu lete faili la nani la Hezekia. Wanaanza kubadilisha pale. Basi Hezekia, kama ni hivyo, tulikuwa tumesema kwamba utakufa, basi angalau basi na kuongeza angalau miaka mitano, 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 siondoki hapa, mitano siondoki hapa. Anaendelea kubaki hapa hapa kwenye maombi. Nini? Mtu na rafiki yake wanaongea mezani, marafiki yao. Ndio kule kwenye maombi kwa kawaida wanasema kaa kwenye maombi usiondoke. Huku duniani manake chakula kinakuwa takataka, huko kwenye maombi. Amekaa kwenye maombi, anaongea na Mungu, mitano siondoki hapa. Sema angalau ongeza kidogo, 10, 10. 10, 10, 10 sikubali. Sikubali, 10 siondoki hapo. Sasa Hezekia, haya mambo yatakuwaje? Basi nakuongeza angalau mitano hiyo 15. 15 angalau, 15 angalau. Wanamalizana na Mungu, anaondoka. Anarudi huku duniani kawaida. Alafu Mungu anamuita tena Isaya. Isaya, Hezekia alikuja hapa, amebadilisha bwana. Tulikuwa naye tena kikao hapa, ibidi tuelewane tu. Basi nenda kampe taarifa tena. Isaya anarudi tena kule, mjumbe wa Bwana. Akarudi tena. Bwana asema hivi, amesikia maombi yako. Nani amekwambia kwamba amesikia maombi yako? Mimi si nimeenda kuongea naye kule. Wewe ni mjumbe tu, nimetoka kwenda kuongea. Ni rafiki yangu, huwa tunaongea. Sasa na wewe Hezekia, umeendaje kubadilisha kitu ambacho kilipangwa mbinguni? Mimi ni rafiki yake. Hata kama akipanga yeye Mungu, acha mpango wa shetani. Kumbuka hii ni lugha ya kiutu uzima. Acha mpango wa shetani, huu ni mpango wa Mungu, lakini mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo nimeona ngoja tukakubaliane namna ambavyo mambo yanaweza akawa. Kwa hiyo tumeelewana, amebadilisha. Sema haya basi mambo ndio yako namna hiyo. Alafu unamuona Hezekia wakati anatoka kwenye kile kikao ni kama anafanya namna hii. Ala, nafikiri duniani tunakufa kufa tu hapo. Unanielewa kitu ninachokisema? Nani ananielewa kidogo? Nani ananielewa? Sikiliza, kuna mtu anahitaji kusikia hii sentence. Hutakufa bali utaishi, pate kuyasimulia matendo ya Mungu aliye hai. Sikiliza hii sentence. Kuna nafasi ya kuondoka duniani Mungu amemwachia mwanadamu. Kama walikuandikia kwamba utakufa na miaka 40, waambie mimi sio Mungu, nina uwezo wa kubadilisha hapo, sitakufa na miaka 40, naongeza katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja amemwingia hapo, mtu mmoja amemwingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako namna hii. Na mtu mmoja anaweza akasimama kuombea taifa. Sijui unanisikia kitu ninachokisema. Mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote. Kama Mungu alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yaani kila taifa litoka kwa mtu mmoja, maanake mtu mmoja anaweza akasimama kuombea taifa. Kwa usiseme maombi yangu hayafanyi kazi juu ya taifa. Nataka nikuinulie ndani moyo wa kitaifa uweze kujua wewe ni taifa takatifu. Juzi mtumishi alikufundisha hapo, wewe ni taifa takatifu. Jifunze hiki kitu. Angalia pale vizuri. Anasema akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwombe ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 21, haraka haraka pale. Mwanzo sura ile 25 mstari wa 21, haraka pale. Mwanzo sura 25 mstari wa 21. Mwanzo 25 21. Anasema hivi. Anasema hivi 25 21. Kama umepaona pale, angalia. Ni habari ya Isaka juu ya mke wake anavyopata wale watoto wawili wakina Yakobo na Esau. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia. Na Rebeka akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Mama huyo alivyoona maumivu juu ya tumbo la watoto wake tumboni huko, akaenda kumuuliza Bwana hata bila kumwambia mumewe. Na hapa mama alikuwa na siri kuliko hata baba. Ndio maana baba wakati anataka kutoa haki ya uzaliwa wa kwanza kwa yule Esau, mama alikuwa na siri, maana alienda kumuuliza Bwana maswali. Mama alikuwa na siri ya pekee. Akaenda akamuuliza Bwana, Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Nachotaka kusema ni angalia, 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 angalia. Kuna waombaji Mungu anaowatengeneza.
Ukikubali Mungu akutumie kwa ajili ya watu wengine, anakupa mafuta ambayo hautatumia kwa ajili yako. Haya, nazungumza haraka haraka mambo ya msingi. Ukikubali kukaa kwenye nafasi, Mungu ataachilia mafuta juu yako, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu ambao wako chini yako. Unakubali kukaa kwenye nafasi ya kuombea taifa, Mungu anaweka mafuta juu yako kwa ajili ya taifa, na wewe unakuwa taifa, na wewe unakuwa taifa. Sikiliza hivi, kuna watu ni mataifa, kuna watu ni empire, kuna watu ni mataifa, kuna watu wako kama taasisi. Sikiliza, nazungumza vitu vya msingi kwa muda mfupi. Jifunze kuishi maisha ya kitaasisi, acha kuishi maisha ya kibinafsi. Sikiliza vizuri, jifunze kuishi maisha ya kitaasisi. Unakuwa taifa, wewe unakuwa taifa, unasimama kwa ajili ya taifa. Mtu ambaye anaishi kitaasisi ameua ubinafsi ulioko ndani yake. Kaa tu mahali brother, hata nyuma hapo, wala hamna shida, usonge mbele. Mtu ambaye anaishi maisha ya kitaasisi ameua ubinafsi ndani yake. Haraka haraka niweze kumalizia hapa. Fungua kile kitabu cha fungua Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Nitaanzia ule mstari wa kwanza. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako. Nataka nikuweke hili jambo. Viongozi wa kiserikali ni watumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi. Kodi huwa tunalipa kwa serikali, sio kanisani. Kanisani tunatoa sadaka. Kwa hiyo hapa anazungumza habari ya serikali kabisa. Alafu anasema kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Unaona pale anasema mtu wa kodi kodi, mtu wa kodi kodi, mtu wa kodi kodi. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni habari ya nafasi ambayo unatakiwa kuwa na mtazamo juu ya kutazama viongozi wa kiserikali. Mstari wa mwisho tuende 5. Sura ile ya 5, nisikilize, anasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Angalia vizuri pale watu, alafu ukaufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Utaenda utaangalia pale, utajisomea mwenyewe. Nilichotaka ukione pale anaposema kwamba ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, cha kwanza, lugha cha pili, jamaa cha tatu, na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Sikiliza hapa haraka wakati tunaenda kumaliza. Tunapoenda kuombea taifa letu, tamani uwe na mtazamo wa namna hii hata wakati unaomba. Wakati mwingine taifa halitokezi tu ghafla namna hii. Mungu anaanza anatengeneza kwanza familia. Anapotengeneza familia, anaanza kwa mtu mmoja. Ndio maana anasema mataifa alitoka kwa mtu mmoja. Alianza na mtu mmoja, Adam. Sikiliza haraka. Baadaye akamletea mkewe. Alipomletea mkewe, wakaunda nyumba, familia, wakazaa, wakapata watoto, Kaini na Abeli. Unaona tayari familia. Familia inapoanza kusogea namna hiyo, familia inakuaga na namna ya kutanuka. Wakati mwingine inafika kwenye eneo la ukoo, kunapokuwa kuna familia mbalimbali au kaya, au ndio hii kwenye kibiblia wanaita jamaa. Unaona anasema wakaja na jamaa zake, au ni ndugu. Unaona kutokea kwa mtu mmoja Mungu ametengeneza familia. Kutokea kwa mtu mmoja Mungu akatengeneza ndoa, Mungu akatengeneza familia. Mungu anakuja anatengeneza ukoo. Mungu anakuja akishatengeneza huko ndani na ukoo, unaona ndani anawapa na lugha ya kuzungumza. Akiwapa lugha, baadaye anatengeneza kabila.
Pata kabila, baadaye yanakuja makabila yakikusanyika, yanakuja yanatengeneza taifa. Angalia mazingira ambayo tunayo sasa hivi. Usipoona picha vizuri huwezi kwenda kuomba. Wa keyboard ukae tayari, kwa sababu sasa hivi tunaenda kuingia kwenye maombi. Tunataka kwenda mbele za Mungu, tumlilie Mungu kwa ajili ya taifa angalau kwa muda mfupi. Wale wanaofuatilia kwenye vyombo vya habari wanajua mazingira yalivyo. Mazingira sio mazuri sana. Sasa tunataka kuombea taifa, tunaombeaje? Juzi nilisimama hapo nikasema tunataka kuombea ugomvi ulioko kwenye makanisa. Tujifunze namna ya kuangalia. Kuna ugomvi mwingine uko kwenye makanisa, sio ugomvi wa kanisa, ni ugomvi wa makabila yaliyoko ndani ya kanisa. Ila kwa sababu yako kanisani, watu wanafikiri ni ugomvi wa kikanisa. Kwa sababu wako kwenye madhabahu, ule ugomvi unachochewa, unachochewa, unakuwa mkali. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya taifa, tuna makabila mengi. Wewe angalia vitu vingi hata vinavyoingia kwenye siasa, nyuma yake unashangaa wakati mwingine kuna watu wana msukumo wa kidini, kuna watu wana msukumo wa kikabila nyuma yake, kuna watu wana msukumo wa kikanda nyuma yake. Vile vina nafasi kubwa ya kulimegamega taifa. Mungu ametupa nchi moja tu, Tanzania. Hatuna Tanzania nyingine, tunayo moja tu. Mimi binafsi najua ni mara chache Mungu akizungumza na mimi kwa ndoto, kwa kweli, kwa habari ya jambo lolote la taifa. Lakini sijaisahau ndoto moja ambayo Mungu alikuwa anasema na mimi baada ya awamu hii kuingia wa kitaifa katika nchi. Sasa tutaomba katika mazingira mbalimbali. Shetani akitaka kumegamega taifa anaanza kumega makabila kwanza. Utasikia mwingine anasema, mimi ni Msukuma, kabila letu kubwa, mimi ni huku, mimi ni huku, lakini wanaingia ndani ya vyama. Tuna makabila mengi kwenye nchi, yanafika karibu 126 au yako zaidi, 126. Vile ndio vikikusanyika vinatengeneza taifa. Ukiingia ndani ya mataifa, asante Mungu, tulipata mafundisho mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu akieleza vizuri. Na ukiona pia watu kwenye taifa wanapoteza lugha zao, ni hatari zaidi, kwa sababu ndio vinavyotuunganisha na kutufanya kuwa pamoja. Kuna vitu tunaweza kuzungumza kama Watanzania kwa sababu ya mazingira tulionayo ya makabila yetu mbalimbali. Wengine wako makabila mawili matatu, lakini unakuta vita kila siku. Sisi tuko 126. Neema ya Mungu imetutunza. Tuliombee taifa letu, hatuna muda mwingine. Wale wanaofuatilia kwenye mtandao wanajua, usifuatilie kishabiki. Tupate nafasi ya kumwomba Mungu wetu. Hata kama kwenye mtandao unapata nafasi, unaenda una komenti, unapata uhuru wa kukomenti, sawa, lakini afadhali tupate nafasi tumwambie Mungu. Moyo wa utaifa ni moyo wa utu uzima. Unakuwa kama taasisi, unajisemesha mwenyewe, hivi Watanzania wote hao wa baba na wa mama, vita ikitokea, je, wataenda wapi? Unajisemesha mwenyewe, unajisemesha mwenyewe. Kumbe umoja na amani vikiwepo, tunaingia kwenye ujenzi wa taifa letu. Unaona miradi mbalimbali inawekwa ndani ya taifa, watu wanaelewana, wanazungumza lugha moja. Juzi wakati tuko na mke wangu pale hotelini, kwa naangalia kipindi kimoja kwa television, wakati wanazungumza habari za historia, wanazungumza namna ambavyo baadhi ya mataifa mbalimbali kwenye bara la Afrika yalivyopata msaada kutoka kwenye taifa la Tanzania. Sijui nafikiri mke wangu wakati anataka kuzima ile, nikamwambia acha acha acha, usizime usizime usizime. Akasema ila kweli, fuatilia fuatilia, nyinyi wahubiri vinawahusu kabisa. Nikasema.
Na kuna kitu cha muhimu naangalia hapo. Wazee fulani wakiwa Iringa hapo walikuwa wanazungumza namna ambavyo walikuwa wanawapokea watu wengine kutoka mataifa mbalimbali. Wanaeleza wakati wanapigania uhuru wakawa wanakuja wanahifadhiwa kwenye taifa letu. Wanakimbia kwenye nchi zao, wanakuja wanahifadhiwa kwenye taifa letu wakati wanapigania uhuru wa mataifa yao. Heri lile taifa ambalo Mungu ni Bwana wake. Tamlilia Mungu na kumweleza Mungu kwa moyo kutoka ndani. Utapiga magoti pale ulipo wakati tunaimba. Twende tunaimba. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika. Watoto wa Afrika, Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi kwa ajili ya taifa letu. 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 Anza na toba mbele za Mungu aliye hai. Anza na toba mbele za Mungu aliye hai. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ni ishara tu mbele za Mungu aliye hai ya kwamba tunamjilia kwa toba katika nafasi hii. Ukiomba toba mbele za Mungu aliye hai kwa ajili ya taifa hili, ukiomba toba mbele za Mungu aliye hai, ukiomba toba mbele za Mungu aliye hai. Biblia inasema Yesu akanunulia Mungu watu kutoka katika kila kabila na lugha na jamaa, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi, baada ya kuwafanya kuwa ufalme na makuhani. Ni wewe ambaye Mungu amekupa hiyo nafasi na zamu. Kama unaweza piga kelele kwa Bwana, fungua kinywa chako mbele za Mungu aliye hai, japo kwa hizi dakika chache, wewe mlilie Mungu aliye hai, maana uko wito juu ya taifa la Tanzania. Tanzania Mungu alikupenda tangu mwanzo. Tanzania Mungu alikujalia tangu mwanzo. Tanzania Mungu alikupendelea tangu mwanzo. Wengine wakakuita kuwa ni kisiwa cha amani, lakini ni kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe. Mungu alikuchagua Tanzania uwe mahali pa makimbilio, wakati wengine wanaonewa Tanzania. Ororianda. Kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako muombaji, kaa kwenye nafasi yako, mweleze Mungu aliye hai. Omba Kwa ajili ya taifa letu. Kama unajua baadhi ya mambo yanayoendelea juu ya taifa, mwambie Mungu aturehemu, mwambie Mungu aturehemu juu ya taifa letu, mwambie Mungu aturehemu juu ya taifa letu, juu ya dhambi ambazo zinafanyika juu ya taifa, dhambi za kimiungu juu ya taifa, dhambi za kimiungu juu ya taifa. Mlilie Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Fungua kinywa chako mbele za Mungu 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 aliye hai. Mlilie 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 Mungu aliye hai. Pita katika mipaka ya Tanzania. Pita katika mipaka ya Tanzania. Mlilie Mungu aliye hai. Mwambie Mungu aturehemu juu ya miungu ambayo imeingizwa ndani ya taifa. Mwambie Mungu aturehemu. Mwambie Mungu aturehemu. Mwambie Mungu aturehemu. Mwambie Mungu aturehemu. Mungu turehemu. Oh Mungu turehemu. Mungu tunatubu kwako kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Tumekuja mbele zako tena. Oh Mungu, sisi kama vijana, sisi kama vijana na wazee na watoto na vikongwe na wababa na wamama wanaotokea kwenye taifa la Tanzania, tumekuja mbele zako Bwana tukiomba toba juu ya mambo ambayo yanafanyika ndani ya taifa hili Bwana, roho mbalimbali za uasi ndani ya taifa hili Bwana, upotoshwaji wa haki ndani ya taifa hili Bwana, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Mahali popote ambapo haki imepotoshwa, hukumu ikaondoshwa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Mahali ambapo watu wamenyang'anywa haki zao, mahali ambapo wanyonge wameonewa, mahali ambapo watu wasiokuwa na msemaji wamenyamazishwa, wamefungwa vinywa vyao, hawana msemaji tena. Oroborianda rabasikirianda, tunaomba toba kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, ingilia kati taifa hili Bwana, ingilia kati taifa hili Bwana, ingilia kati taifa hili Bwana. Pita kwenye mipaka ya taifa hili Bwana, pita kwenye mipaka ya taifa hili Bwana, pita kwenye mipaka ya taifa hili Bwana. Oh Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba uingie mpaka kwenye mifumo mbalimbali katika taifa la Tanzania. Tunaombea Bwana makabila mbalimbali ya Tanzania. Tuna makabila zaidi ya 120. Mungu tunayaombea katika jina la Yesu aliye hai. Tunaomba Bwana ulete umoja wa kitaifa katika jina la Yesu aliye hai. Tunaombea na vyama vya siasa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Tunalitakasa taifa letu, tunaliombea taifa letu Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Tunalileta mbele zako kwa upya katika jina la Yesu aliye hai, katika kipindi na majira haya e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kipindi ambacho e Bwana dunia inahangaika juu ya gonjwa la korona. Mungu umetunza taifa hili Bwana, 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 Mungu umetunza taifa hili Bwana. Oroborianda rabasakarianda repa korobokorianda, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, tunakwenda kinyume sambaza hivi virusi katika jina la Yesu aliye hai. Tunaachilia damu ya mwana kondoo katika taifa la Tanzania katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, waponye wa Tanzania. E Mungu, waponye wa Tanzania, Funike kwa damu yako takatifu, damu yako Bwana ya thamani inayonena mema kuliko ile damu ya Habili. Damu yako takatifu Bwana ipate kunena mema. Orianda rabasikirianda orobo orianda rabasikiriende ropokorobokoriende rebosikirianda rapakorobokoriende rebosikirianda. Na katika kipindi hiki e Bwana, mazingira ambayo yanaendelea e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba e Bwana, katika jina la Yesu, mifumo tuliyo nayo isije ikavuruga kusudi lako, isije ikavuruga kusudi lako juu ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kuwa msaada katika mataifa katika siku hizi za mwisho, katika jina la Yesu aliye hai. Tunakuombea Tanzania, tunakuombea Tanzania, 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 Tanzania taifa letu, Tanzania taifa letu, oh Tanzania, Tanzania, tunakubariki Tanzania, oraboriandarabasaka, kwa jina la Yesu aliye hai, tunakubariki Tanzania, tunabariki watoto wako, tunabariki wazee walioko ndani yako, tunabariki vijana walioko ndani yako, tunabariki mikoa iliyoko ndani yako, tunabariki makabila yaliyoko ndani yako, tunabariki vyama vya siasa vilivyoko ndani yako, tunabariki taasisi mbalimbali za kiserikali zilizoko ndani yako Tanzania. Tunaibariki serikali ya Tanzania, tunabariki bunge, tunabariki mahakama, tunaibariki serikali, tunabariki mihimili yote Bwana. Oroboriandarabasaka ropokorobokorianda orobohoriandarabasika oriamakanda rapa oriende oriamba ndorobokoriende. E Mungu, tunaomba katika jina la Yesu, endelea Bwana kuinua watu wako watakaosimama katika kweli yote juu ya taifa la Tanzania. Inua watu wako Bwana, wale ambao umewakusudia watakaosimama katika kweli yote, ili kuisimamisha kusudi, ili kulisimamisha kusudi lako, ili kulisimamisha kusudi lako. Maana mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndiyo litakalosimama juu ya taifa letu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Oroboriandarabasika, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Oriandarabasika, Oriandarabasika, Ramandarabasandarabakoриanda, Rendarabasindarabaturiandarabasika, Oriandarabasika, Ramandarabasikiriandarabasikurubu, Oriandarabasika, Ramandarabasika, Ramandarabosi, Oriandarabasika, Ramandarabasira, Bakora, Mandarabasira, Rendarabasikurubu, Koriandarabasika, Rendarabasika, Rienderebosika, ripokorienderebosikirianda, mindirienderebosikirianda, ripimirienderebosikirianda, rimikirienderebosikirianda, kandarabosikirienderebosikirianda, imiriambarabosikiriende, omoriamba, indiriende, indirianda, oriamba, indirianda, imbiriende, imbiriamba, omoriande, indirienderebosi. Unaweza ukawekea mikono pale kwenye ile ramani. Karebosikirienderebosiki, omoriamba rabosikirianda, indirienderebosikirianda, imiriamba robosikiriende, oriamba, indirianda. Tanzania umebarikiwa. Tanzania, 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 Tanzania tunakupenda. Tanzania tunakupenda. Tanzania, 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 tunakupenda taifa letu. Tunakusemesha kidogo, tunakusemesha kidogo, tunakusemesha kidogo. Tulizaliwa kwa ajili yako, tulizaliwa kwa ajili yako. Ndio maana hatukuzaliwa Marekani, ndio maana hatukuzaliwa Uingereza, ndio maana hatukuzaliwa Uganda, ndio maana hatukuzaliwa Kongo, ndio maana hatukuzaliwa Rwanda, ndio maana hatukuzaliwa kokote kwingine isipokuwa Tanzania. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Rapa rapa koriandarabasila marekosokorobokoriende rapa koriandorobosikirianda rapa koriandorobosikirianda.
Oria tarabasekerebasa, oria makandarabasia, rapa, orianda, imirianda, raposa, riapa, orianda, rimando, riapa, orianda. Tunakubariki Tanzania na kila aina ya mnyama aliyeko ndani yako, kila aina ya mnyama aliyeko ndani yako. Tunambariki Tanzania, tunambariki Tanzania, tunambariki ndani ya Tanzania. Tanzania, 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 unapendwa, unapendwa sana na Bwana, unapendwa Tanzania. Ndani yako kuna watu wa kila namna Tanzania, ndani yako Tanzania, Tanzania. Oroboriandarabasira, marebosandarabasira, oriama kandarabasira. There is a fire, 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 there is a fire. Katika jina la Yesu aliye hai. Oriandarabasira makura mandara. Indarabasira makura mandarabasira. Rikandarabasika ndarabasira. Rikandarabasira makura masika. Indarabasira makura masika. Indarabasika.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey.
Amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Kama unaelewa kinachoendelea, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Nasema tena, kama unaelewa kinachoendelea, mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kwetu na kwa mji wetu wa Mbeya. Amen. Nikupe tangazo hili kwamba siku ya kesho tu kutoka kwako linaloweza kutufanya tuwe vile utakavyo wewe. Asante kwa kuwa hawa ni watu wako na unawapenda. Uwahudumie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, kila mwenye mwili aseme amen. Wale ambao tulianza nao, na wewe unayenisikiliza kwa njia ya redio, tumekuwa na somo lingine katika kipindi cha pili ambalo linazungumzia juu ya nafasi, nafasi yako kwa Bwana, nafasi yako kwa Mungu, nafasi yako kwa Mungu. Ninaomba utulie, nina muda mchache sana, nina muda mfupi sana, na ukiwa na spidi unaweza ukaandika kwa spidi, kwa sababu nitakuwa na spidi kubwa. Kujitambua kwenye nafasi yako kwa Bwana, kujitambua. Wale tulioanza nao nilikueleza habari ya kujitambua, lakini nikakueleza nafasi mojawapo, na nikakwambia kabisa msisitizo wa Roho Mtakatifu kwenye hili somo. Kuna watu wengine wako kwenye nafasi lakini hawajitambui ndani ya hizo nafasi. Na nilikupa mifano nikasema unaweza ukajua kabisa nafasi yako, position yako, kwamba Mungu ameniweka mimi kuwa mchungaji, au Mungu ameniweka mimi kuwa mwimbaji, au Mungu ameniweka mimi kuwa mhubiri, au Mungu ameniweka mimi kuwa mfanyabiashara, au Mungu ameniweka mimi kuwa dokta, au Mungu ameniweka mimi kuwa nesi. Amekuweka hapo, amekuweka hapo. Amen. Ukajua kabisa kwamba ni Mungu ameniweka, lakini unajitambuaje kwenye hiyo nafasi? Nikakutolea mfano nikasema unaweza kuwa mwinjilisti, lakini ni aina gani ya injili ambayo Mungu amekubebesha kwenye nafasi ya uinjilisti? Sawa, ni mwinjilisti, lakini umebebeshwa aina gani ya injili? Ndio maana kuna mwinjilisti Anayejitambua kwenye nafasi yake ya uinjilisti anajua na alichobebeshwa kwamba mimi nimebeba injili ya matumaini, mimi nimebeba injili ya upendo, mimi nimebeba injili. Sasa usipojitambua utakuwa kila ukisoma Biblia unafikiri kila kitu kinakuhusu kwenda kuhubiri, na hautajua umebeba ujumbe gani. Kwa hiyo mtu anaweza akawa kwenye nafasi ile, kutojitambua ndani ya nafasi alionayo, ataharibu, atavuruga vuruga mambo. Na wakati mwingine sio tu kuvuruga vuruga mambo, nikakwambia ishara mojawapo itakayokuonyesha kuwa hujitambui, utakuwa kila ukitazama mtu mwingine anafanya kitu unachokipenda wewe, akifanya vizuri unaona wivu, unachukia, unaona hasira. Kwa nini? Kwa sababu unatamani ungekuwa wewe vile. Kwa kuwa wewe hujitambui, kwa unatamani kuwa yule, wakati wewe ni wewe na yule ni yule. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa madhara ya kutojitambua, kuna magomvi, kuna kuchukiana, kuna kudharauliana, kwa sababu unakuwa hujitambui. Lakini ukishajitambua hautamchukia mwingine. Mwingine anapofanya vizuri utakuwa unafurahia vile anavyofanya vizuri, kwa sababu kile alichonacho hata ukijaribu hautaweza. Lakini ngoja, rafiki yangu alikuwa ananikatisha tamaa sana. Si nilikwambia na siku ile mtumishi Ima Ambweni akinikuta naimba, tumetoka chuo, naanza kuimba, anakwambia hawezi hiyo mtumishi. Sasa hizi niko serious, najaribu kumuomba Roho Mtakatifu anisaidie niende studio. Alafu nikitokea hapa nasikia kuna chorus moja tu ilishaishia njiani, yani nashindwaga kumalizia mbele. Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sinyoshe mkono. Sasa kuendelea hapo mbele hapo ndio nimeishia hapo, lakini nipo subiri mtumishi, ila ungenitia moyo saizi ningekuwa mbali sana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unaona, kwa sababu nilikuwa nasikia wivu, yaani saa nyingine tukienda kwenye maombi, akianza kuomba anaimba, ai ai, nasema my God, na mimi ningekuwa hivi yani ningekuwa raha sana. Yaani anaimba tena na gitaa fulani hivi, ile gitaa ya ilikuwa na njano njano hivi, Garaton. Anapiga hivi, alafu anaimba, anaomba. Unatamani, unajua, lakini huwezi. Lakini mimi nilikuwa namfurahia. Siwezi kuona wivu wala kumchukia kwa sababu alichonacho mimi sikiwezi. Amen, amen. Sasa kwa kuwa tunakuwa hatujitambui, ndio maana tunaweza kuchukiana, tunaweza kukasirikiana, tunaabudu kanisa moja, tunaimba kwaya moja, tunafanya kitu kimoja, lakini tunakasirikiana. Kwa nini? Kwa sababu hatutambui nafasi zetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikakwambia moja ya kitu tena, nilikuwa nasikia ndani napata shida, na nikawaambia wanatimu, nikasema kila nikifunika macho naona wale waliopita shule ya huko chini chini huko, kuna kitu wanaita scattered settlement. Yaani watu ni kama wameachana achana hivi. Yaani mwingine yuko pale, mwingine huku, mwingine, hakuna muunganiko. Alafu hao walioachana achana wanakuwa na hali mbaya, alafu yuko kwenye hali mbaya bado anainua mabega kwenye hali mbaya, bado anajipiga kifua, yuko kwenye hali mbaya. Nasema kwa hakuna connection, hakuna muunganiko. Ngoja nikwambie, na shetani anafurahi sana kwa sababu Yesu alituombea umoja. Sasa umoja hauwezi kuwepo kama hatujitambui. Msipojitambua, hata mkikaa pamoja lazima mgombane, lazima mchukiane.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anataka kuwa juu, akifikiri akiwa juu basi atakuwa salama. Unaweza ukafikiri uko juu, kumbe uko chini. Ila sisi tunakuona uko juu, lakini kumbe uko chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Okay, fungua kitabu cha Zekaria. Zekaria. Nabii mmoja anaitwa Zekaria. Umewahi kumsikia Zekaria? Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka Malaki kule mwishoni kabisa unarudi nyuma, Zekaria. Zekaria ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Haleluya. Sikiliza hicho kipengele cha mwisho. Nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Anayeambiwa hapa ni mtumishi wa Mungu, kuhani mkuu. Unajua ni kuhani. Afu kwenye ulimwengu wa roho anaonekana amevaa mavazi machafu, na yale mavazi yanatafsiri uovu alionao. Alafu malaika anaambiwa, mvueni hayo mavazi, mumvalishe mavazi mengine haya. Sasa angalia kinachoendelea. Baada ya kuwa amemvua mavazi, wamemvalisha mavazi mengine, ndipo malaika anamshuhudia, anasema, sikia neno ambalo Bwana wa majeshi anasema, kama ukienda katika njia zangu ukayashika maagizo yangu, anasema ndipo utaihukumu nyumba na utazilinda nyua zangu. Anasema nami nitakufanya uwe miongoni, uwe miongoni. Maana yake yeye alikuwa ni mtumishi, lakini hakuwa miongoni kati ya watu wasimamao karibu na Bwana. Kwa ile kuwa mtumishi, kuwa mwalimu, kuwa mhubiri, kuwa mtu yoyote yule, kuwa mwombaji, haina maana una position kubwa, kwa sababu unaweza ukajitafsiri kwa miujiza inayotendeka, lakini kwa Mungu ukawa hauko miongoni mwa hao wanaosimama karibu na yeye. Haleluya. Kwa nini nimekusomea mstari? Nitaka nikuonyeshe iko nafasi, iko position. Na katika nafasi ambazo Mungu ametuweka huwa tunakuwa. Lazima ukue kwenye hiyo nafasi. Ndio maana unaona Petro akisema mkikua katika neema, ukiikulia neema, Kwa hiyo huwa tunakuwa kwenye hiyo nafasi. Mungu akikuweka kuwa mchungaji, ndani ya huo uchungaji, kwenye hiyo position, Mungu anataka si unapokuendelea kuwa na mahusiano naye, lakini anataka uendelee kukua kwenye hiyo nafasi. Kwa nini uendelee kukua? Ili umzalie matunda. Hakuweki hapo ili kustarehe, anakuweka hapo ili uyazae matunda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, ninapoenda kuzungumza vitu vichache hivi afu namaliza. Kule tulikokuwa tumeanza, nilikuwa nakuonyesha nafasi ya uwana. Ziko position nyingi ambazo Mungu ametuweka. Ukishaokoka tu, nafasi ya uwana inakuweko ndani yako, lakini lazima ukue, kwa sababu huyu mwana wa Mungu anapokuwa mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa yote. Nilikueleza hayo na nikakueleza namna ambavyo nafasi ya uwana ni moja ya nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Unaposikia wewe ni mwana wa Mungu, hii nafasi huwezi kulinganisha na nafasi ya mtumishi wa Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Nafasi ya uwana ni kubwa, na ndio maana wana, Biblia inazungumza juu ya wana kama warithi, warithio pamoja na Kristo. Na nikakueleza unapokuwa mwana wa Mungu, ndani yako kunaumbika kitu kinaitwa divine nature, asili ya uungu. Kwenye Biblia ya Kiswahili imesema tabia ya uungu. Maana yake unakuwa na uwezo wa ndani ambao unakusababisha baadhi ya vitu kuvifanya kama vile Mungu. Na ukisoma Biblia yako, Yesu aliwahi kulisema hili neno kwenye ile Yohana 10 mstari wa 31, 32 na 33. Alipozungumza tu ule mstari akasema, mimi na Bwana, mimi na Baba tu wamoja. Wayahudi wakakasirika, wakataka kumpiga mawe. Aliposema mimi na Baba tu wamoja, wakataka kumpiga mawe. Akawauliza, nimefanya kazi nzuri kwenu, kwa kosa gani mnataka kunipiga mawe? Walichomjibu wakasema, kwa kazi njema hatukupigi, ila kwa wewe kujiita, wewe uliye mwanadamu unajiita wewe mwenyewe Mungu, hilo ndio tunakupiga mawe. Yesu akawaambia, haikuandikwa katika Torati ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita wale waliojiliwa na neno ndinyi miungu, na Torati haiwezi kutanguka, haikuandikwa. Wakabaki wanashanga shanga, kumbe kwenye Biblia iliandikwa ndinyi miungu. Wale waliojiliwa na neno la Mungu ni miungu, wana uungu ndani. Ukisoma kwenye Zaburi 82 mstari wa 6 anazungumza juu ya kwamba wewe ninyi ni miungu. Sasa unawekwaje kwenye nafasi ya miungu? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sasa lazima ujitambue. Hii nafasi haiwezi kudhihirika ndani yako mpaka umejitambua ipasavyo. Kwa sababu kuna vitu kwa kadri unavyozidi kujitambua vitakuwa vinakuachia vyenyewe, vitakuwa havina nguvu ya kukung'ang'ania. Vingine vinakung'ang'ania kwa sababu hujijui. Hujijui. Kwa sababu ule ufahamu wa kujitambua utakuzuia. Kuna maeneo huwezi kukaa, kuna maeneo huwezi kupita, kuna maeneo, kuna vitu huwezi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu mtu kama wewe hawezi kuongea haya. Mtu kama wewe hawezi kucheka hivyo. Kwa kuna maisha utaanza kuyakataa kwamba mtu kama mimi siwezi kuwa hapa. Kwa nini? Mimi ni mwana wa Mungu. Mtu kama mimi siwezi kushambuliwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu haki yangu ni kulindwa.
Na nguvu za Mungu, kulindwa na malaika. Kwa hiyo unaposikia mtu ndani yake anaanza mtu kama mimi, mtu kama mimi, maana yake kuna hali ya kujitambua imeanza kumwingia. Lakini ukisikia mtu anakuambia hivyo hivyo, unaendeleaje? Hivyo hivyo. Umesikia majibu ya hivyo hivyo? Habari ya uzima, habari ya utumishi wako, hivyo hivyo tu mtumishi, hivyo hivyo. Unauliza hivyo hivyo ndio vinini? Ujue hata hali alionayo haielewi elewi. Ndio maana kuna watu, mwalimu hapa akisema tuombe, unaweza kukuta mtu anaomba, Baba wewe ni mwema tu, ni mwaminifu. Hapo unauliza, yani na ufunuo wote huu wa roho bado huyu jamaa hajaelewa kwamba mahali alipo hakutakiwa kuwa hapo. Unaelewa Mungu, wewe ni Bwana tu. Bado anaomba maombi ya kidini. Utasikia anamaliza katika Yesu Kristo, amen. Unaelewa nini? Kwa nini unaomba hivyo? Unajitambuaje? Kwa sababu mtu akijitambua hasira inawaka ndani yake. Mpaka unaweza usimuelewe ukiwa umekaa naye karibu. Unashangaa alikuwa anaomba anaanza no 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 no, unamuuliza no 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 what? Kumbe kuna picha anaziona ndani yake, alafu anaanza yuko kwenye maombi no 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 no. Hii sio sawa. No no no. Unamuuliza we, no no, tuko kwenye maombi vipi? Mwenzako kuna vitu vinaendelea ndani. Alafu amejigundua mtu kama mimi sikutakiwa kuwa na hali hii. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ukikuta unalizika lizika tu, kosa sio la kwako, kosa ni kutojitambua mwenyewe. Yala kosa sio la Mungu. Kosa ni la ufahamu wako, haujitambui. Ndio maana ukiona unatembea tembea tu ovyo ovyo bila nidhamu, yani upo upo tu, ujue kosa ni wewe hujijui. Jina la Yesu libarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu kuna saa unapojitambua kila kitu kinabadilika. Mpaka kucheka. Hauwezi kufanya hivi. Nasikia hapo amecheka. Sasa hauwezi fanye. Kosa liko wapi? Kujitambua. Unajitambuaje? Haleluya. Mpaka kutembea, kujitambua. Sijui unanielewa vizuri. Mtu anatembea anaingia. Unajua siku moja mara ya kwanza rafiki yangu yeye alikuwa alishakuwa maisha yake, ambaye naye alikuwa amekuwa maisha yake. Sasa mimi ndio naanza anza pale. Nimeenda airport. Nikaanza kuangalia hivi wanatembeaje hivi. Kwanza wakaniambia vua viatu. Mimi sikujuaga kama kuna kuvua viatu, ndio mara ya kwanza. Vua viatu. Hii kuvua viatu tena? Anasema sio viatu tu na mkanda. Ha! Ndio nashangaa sasa, alafu sijapewa hata introduction. Ukifika pale watakwambia vua viatu. Nikavua nikaingia. Sasa nikashangaa hata wale ninaowaonaga wahuni wahuni huko, akiingia kwenye ndege anakuwa mstaarabu. Unajua mpaka nikasema kumbe hadi abiria huwa wanajitambua na ameingia kwenye aina gani ya usafiri. Sasa kama hadi abiria tu anajitambua, yaani unamuona mtu akiwa huku ni fururu, lakini akifika airport anaingia kule ndani, anafika amekaa mstaarabu, unashangaa huyu leo mstaarabu. Kumbe aina ya usafiri imemfanya na yeye ajikute tu ni mstaarabu. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ukitaka ujue unajitambua kiasi gani, pima aina vile unavyoongea, vile unavyofanya mambo yako, ukikutana na watu, namna unavyo act, namna unajua kuna mtu anakuambia nataka kuheshimiwa. Unaheshimiwaje? Unaongeaje? Unazungumzaje na watu? Kwa sababu mtu asiyejitambua Atadharau hata ambaye hamjui. Yaani akikutana na mtu tu, we vipi wewe? Kumbe anamdharau na mtu ambaye angetakiwa kumsaidia yeye mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani ukiona unadharau hujitambui, na hasa ukiwa umeokoka. Amen. Kwa sababu mtu wa rohoni ukisoma Biblia kwanza mara chache sana kumtambua, hatambulikani na mtu. Yaani unaweza ukamkuta mahali ukafikiri mjinga mjinga fulani hivi ametulia tu namna hii. Lakini Biblia inasema anajua yote. Na ndio maana mtu wa rohoni unaweza ukafika pale mpaka ukatamani kumpanda na kichwani. Wewe una nini wewe? Anakutizama tu. Anakuona tu. Anajitambua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikakwambia ujitambue kama mwana wa Mungu. Lakini ukisoma Biblia yako utaona ukishaokoka wewe unafanyika kuwa maskani ya Mungu katika roho. Na ile neno roho ina ara kubwa, Roho Mtakatifu. Nikisema maskani ya Mungu, unafanyika kuwa makazi ya Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Yaani Mungu anaweka makazi ndani yako. Si watu wanasema Mungu yuko mbinguni, si ndio eh? Kwa hiyo wewe unakuwa sehemu ya mbingu. Sijui kuna mtu ananielewa. Yaani Mungu anaweka makazi ndani yako. Anapotaka kugusa wengine huku duniani, anatokea ndani yako, anagusa wengine. Kwa hiyo wewe unakuwa maskani. Umewahi kujiuliza mama ambaye ni makazi ya Mungu aliye hai? Yaani Mungu ndipo anapokaa hapo, na Mungu anasema hapa ndio mahali pangu. Huyu ni mwanamke ambaye Mungu anasema hapa ndio mahali pangu, haya ni makazi yangu. Wewe unaweza ukagusa makazi ya Mungu. Unaweza ukaloga makazi ya Mungu. Mweze jirani yako, kwa nini sasa unalogwa? Sijui unanielewa? Kwa sababu angalia Mungu alivyo. Usipojitambua, yani usipojitambua, maana yake kuna namna hutampa ruhusa. Kuna vitu Mungu hata force kwamba acha nidhihirike. Yeye anatulia kimya. Yaani vile unavyojitambua na unapojitambua zaidi, si unajiachilia kwake. Unamwambia Mungu, nimejua mimi ni maskani yako, mimi ni makazi yako. Kaa vile unavyoweza, tawala kila kitu, tawala masikio, tawala macho, tawala pua, tawala midomo, tawala mpaka miguu yangu, vyote ni vya kwako. Uone kinachotokea. Sasa kwa kuwa hujitambui, ni sawa na mtu anakwambia, unajua kuna ile mwalimu unafundisha unasema kujiweka wakfu. Kujiweka wakfu maana yake ni si unajitoa sadaka, kwamba najitoa sadaka. Hivi ukitoa sadaka hapa huwa unakuja tena unasema nipeni hiyo sadaka nirudi nayo nyumbani. Nimetoa sadaka kwa mfano. Ni sadaka hii, sawa eh? Nachukua afu nasema narudi nayo tena nyumbani. Mwaifanya hivyo vitu. Unaiacha hapo hapo, ni ya Bwana, si ndio? Sasa unasema Mungu nakupa mwili, alafu tena unaenda kuuchukua. Unamwambia ala. Ulisema nampa Mungu mwili, unauchukua tena unaanza kusema mwili wangu. Unaanza kuutumia unavyotaka. Utaupeleka kwenye uzinzi kidogo, unasema yaani nasikia mwili wangu unatamani hapa. Unaelewa unavyosema? Nasikia mwili wangu. Ndio maana angalia, kwa nini kuna magonjwa mengine yanatukalia na yanaweka makazi? Kwa sababu tukimpa Mungu tunaenda kumnyang'anya tena miili hiyo, tunasema ni ya kwetu. Kwa hiyo Mungu hana nafasi, hana umiliki juu ya mwili wako, na umesahau kwamba mwili wako ni hekalu lake. Sijui kama unanielewa. Umewahi kutoa sadaka ukachukua? Kwa nini unautoa mwili alafu tena unaurudisha, unarudi kwako? Nasema mwalimu, unarudije kwangu? Fikiria. Saa nyingine ukitaka kufunga mwili unakwambia hatufungi. Alafu unasema ila kweli, na jana mbona nilifunga? Mungu mbona anasikiaga hata usipofunga? Mwili huo unazungumza na una sentensi nzuri. Wakwambia Mungu mbona anasikiaga hata usipofunga? Hata hivyo mbona upako bado upo? Umekula chakula upako bado upo. Alafu mwili unakutamanisha. Utakuta unapenda misosi wewe.
Unajua kuna watoto wa Mungu wanapenda misosi kama nini yani. Na ugomvi unaweza ukatokea. Kuta mtoto wa Mungu amekunja ndita msibani. Amenipa mimi nyama tatu. Ase. Afu hajachangia hata shilingi. Kakunja ndita msiba. Unajua tatizo ni nini? Mwili wake. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Pointi ambazo tutaendelea nazo kesho, ambazo nitaka nikupe tu kwa picha, alafu Roho Mtakatifu aendeleze kukusaidia. Kuna pointi ya kwanza inaweza kukutoa kwenye nafasi au kukufanya nafasi yako isidhihirike au uanze kudumaa. Uko kwenye nafasi lakini unadumaa. Pointi ya kwanza ni dhambi, uovu na makosa. Na hiyo dhambi nataka niiweke vizuri hapo. Kuzoelea dhambi. Yaani kuona dhambi sio kitu hatari kwenye maisha yako. Kuikaribisha dhambi, kuiambia dhambi welcome, alafu kaanza kuifurahia dhambi. Kama ile mwalimu alikuwa anasema, kwani kuna shida gani? Sinakemea pepo zinatoka. Huwezi kukaa kwenye nafasi yako. Pepo kutoka, ngoja nikwambie, haikupi guarantee kwamba uko kwenye position sahihi. Unanielewa vizuri? Unaweza ukaja hapo kakemea pepo, kumbe ni kwa sababu ya maombi na upako wa hiyo madhabahu, na pepo likatoka, lakini si wewe uliyetoa. Jina la Yesu limetoa na Mungu ameheshimu kile alichokusudia kukifanya pale. Dhambi, dhambi. Unajua kadri tunavyoelekea mwishoni, dhambi imekuwa sio kitu hatari. Dhambi, maovu, mtu kuwaza mabaya, kumchukia mwenzake, kumnenea mwenzake vibaya. Unaweza ukakuta watumishi wa Mungu hawasemeani vizuri. Hawasemeani vizuri. Humsemei mwenzako vizuri. Unamsemea tu vibaya, kuchafua. Ngoja nimchafue. Dhambi. Kwa hiyo dhambi imekuwa kitu, ni kama kitu cha kawaida sana. Na kuna dhambi ambazo kanisani zimezoeleka zaidi. Dhambi ya kwanza kabisa, uongo. Yaani uongo nakwambia sio dhambi. Sasa hivi. Yaani sio dhambi. Mtu kusema uongo, anaweza hata akashuhudia hapa akaongeza uongo. Wapendwa, haleluya, amen. Unajua bwana, si nikapata ajali. Gari lilibilingika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu akaniponya. Kumbe hata haikubilingika hata mara moja, iliagama tu pembeni. Unaona? Yaani haoni shida. Uongo. Na watu wanafikiri dhambi kubwa ni uzinzi. Wanaona uongo ni kitu cha kawaida. Ukishakuwa muongo, baba wa huo uongo ni shetani. Yaani wewe unakuwa na kasura ka shetani shetani hivi. Hata kama uonekana. Unakuwa na kachata ka shetani shetani. Na huu uongo ndio unaozofisha wengi sana. Kwa sababu unaweza mpaka ukahubiri uongo. Tena kwa kukusudia kabisa. Umeona watu wamekolea, unasema ngoja niongeze na hili. Uongo tu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa najichallenge mwalimu, nikitoka kufundisha kama hivi watumishi wa Mungu, nikitoka kuhubiri kama hivi, nikitoa ushuhuda na kaa chini naanza kupata shida mwenyewe. Nilikuwa najiuliza, hivi Yesu mbona alikuwaga ashuhudii? Yaani Yesu unajua alikuwa akifika tu mahali pengine akianza kufundisha anaanza tu mpanzi akafanya hivi, na usikia akikwambia nilipita Kapernaumu watu wakafunguliwa. Sasa nikaa najiuliza kwa nini mimi nashuhudia? Unanielewa vizuri? Lakini kuna shuhuda ambazo Roho Mtakatifu anakuwa anazisukuma kwa sababu huo ushuhuda unataka umsaidie mtu fulani. Sasa kuna mwingine akiona mtumishi anashuhudia akiwa anahubiri, na yeye anasema na mimi nikihubiri nitatoa na ushuhuda, na anatoka amejipanga.
Kwamba hii itakuwa inakazia kale kastori, yaani eti kuhubiri ni kastori. Wangapi wananielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo kuna walimu au watumishi wa Mungu wanapotoa ushuhuda ni Roho Mtakatifu. Yaani ule ushuhuda mwenyewe hata yeye mwenyewe hakutaka kutoa, lakini Roho Mtakatifu yeye anaona ni ushuhuda, lakini ule ushuhuda sio ushuhuda, ni fundisho linaenda kwa mtu fulani. Haleluya. Lakini mwingine anaona kwa kuwa nimegusa hiki kipande, hivi ushuhuda mkali wa leo ni upi? Tausema. Sasa ile ni hatari, maana yake unadanganya. Siku moja tukiwa na rafiki yangu huyu mwalimu akaniambia neno moja, alafu akasahau kama aliniambia, mimi ndio nikawa namkumbusha. Aliniambia hivi, wewe mtumishi, ukisimama pale mbele unasema haleluya, sikiliza neno la Bwana, alafu Yesu akatokea akasema, we tulikubaliana wapi upeleke hilo neno? Utawaambiaje watu? Yaani ndio na watu wanasikia sauti Yesu ametokea hapa, anasema we, hilo neno unalosema neno la Bwana, nani amekutuma? Utafanyeje? Sasa yeye hakuelewa. Aliponiambia lile neno, ikawa kila wakiniambia madhabahuni unatafakari mara mbili mbili, Mungu. Yaani una manotes mengi, unajua ukiwa unaandika vitabu una manotes mengi, una masomo mengi, lakini wakikwambia utafundisha semina utahubiri, unahangaika kweli. Kwa nini lile neno linarudia hivi? Yesu akitokea hapo akasema Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Unacheka lakini ni kitu halisi. Namaliza kwa kusema hivi, nilikuwa nataka kusema dhambi ya uongo, dhambi ya kwanza hiyo. Sawa eh? Hiyo inaambatana na watoto wake, unafiki. Kwa sababu muongo hawezi kukosa kuwa mnafiki. Sawa eh? Dhambi ya pili ambayo hata kanisani watu hawaizungumzi sana na imekuwa hatari sana, zinaa, uzinzi, uasherati, uzinzi. Dhambi ya tatu mbaya, kiburi. Nimesema tatu eh? Sasa hivi zote ninazozizungumza hizi zinaweza kukuzuia wewe usikae kwenye nafasi yako vizuri. Mungu hawezi akamwamini mtu muongo muongo tu. Unamdanganya Mungu mpaka kwenye maombi. Bwana, ninajua umeniita, alafu Bwana anakuuliza wapi? Alafu kwa kuwa usikii unaendelea tu, najua umeniita kwa nabii wako. Sema wewe na unabii mbona muendani? Unaendelea kumdanganya kwenye maombi. Yaani watu ni majasiri. Yaani unakuwa muongo mpaka kwenye maombi. Simama kwa miguu yako. Unadanganya hata haikuumi. Kwa hiyo moja ya kitu kinaweza kukuondoa au kukuzuia kwenye nafasi yako, dhambi na maovu. Hapa sijakutajia neno la Mungu, lakini unaweza kwenda kusoma kwenye kitabu. Sijakutajia kifungu cha kwenye Biblia, lakini unaweza ukaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza uanzie sura ya pili. Nataka tumshukuru Mungu, usiondoke mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu pamoja. Uanzie sura ya pili uje sura ya tatu. Utaona wana wa Eli walivyokuwa wanafanya maovu, sura ya pili na ya tatu. Alafu utaona Mungu namna alivyoiadhibu nyumba ya Eli. Wanazini na mabinti wa hudumu wa hema. Na sio tu hivyo, kosa baya zaidi walikuwa wanachezea sadaka. Sadaka ya Mungu wanachezea.
Mungu alikasirika sana na akazamilia sio tu kuadhibu, auwe. Unajua adhabu ya Eli, Mungu anamwambia hivi, nyumba yako naliambia nyumba yako na nyumba ya baba yako vitakwenda mbele yangu daima, lakini jambo hili naliwe mbali nami, kwa kuwa anayeniheshimu na mimi nitamheshimu. Alafu akamwambia kitu kigumu sana, akasema katika nyumba yako wewe watu watakuwa wakiwa wazima tu wanakufa, hata kuwepo mzee kwenye nyumba yako. Na ishara ni hii, na waua watoto wako Hofni na Phineas wanakufa siku moja. Alafu akuishia hapo, akasema na mtu yoyote kwenye nyumba yako, yani akasema nakata mkono wako. Unaelewa maana yake? Uchumi niliokuwa nimewapa hamtakuwa nao tena. Mtu yoyote kwenye nyumba yako akipata nafasi ya kuhudumu kwenye hema atakuwa anamuomba kuhani anayesimama wakati huo, ili angalau apewe kakazi kadogo kadogo, alafu apewe kamkate. Sio apewe maisha, sio apewe nyumba. Anakuwa kama mhudumu akifagia, apewe mkate, sio apewe pesa, sio apewe mshahara, apewe kamkate kakula. Dhambi hiyo, maovu haya. Kwa hiyo unasema mwalimu, naongea nini? Yaliondoa nyumba ya Eli kwenye position. Unajua, ndio maana hata ukiwa na familia usilinganishe na familia ya ndugu zako, kwa sababu Mungu kila familia na kila ndoa ana kusudi nayo. Kuna position za kifamilia, kuna position za kindoa. Basi ukianza kusema unajua nina family friend, kwa familia yangu taitreat tu kama familia ya rafiki yangu, kama familia ya fulani, wewe hujui Mungu ameiweka hiyo familia kwenye standard zipi. Oh my God. Bwana, unanijua vyema, umenichunguza na kunijua. Walijua wazo langu tokea mbali, unayajua maisha yangu ya wazi na ya sirini. Niko mbele zako Bwana, shauku ya moyo wangu ni kukaa na wewe, kutembea na wewe, kuishi na wewe. Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, mimi mtumishi wako. Ni nani awezaye kuijua dhambi yake kama wewe hujaifunua ndani yake? Roho wa Bwana, yafunue ndani yangu yaliyositilika, yanayonizofisha kuanzia jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yaliyositilika ndani yangu ambayo hata mwenyewe siyajui, yafunue e Bwana, yafunue e Bwana, yafunue e Bwana, ili nipate kurejea kwa upya kabisa mikononi mwako, ili nipate kukujua vile ulivyo. E Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nipe ufahamu wa kujijua, wa kujitambua, wa kujielewa kuanzia leo, kuanzia saa hii, nijue ulichoweka ndani yangu, katika jina la Yesu, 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 kwa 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 jina la Yesu. Jesus. Najua muda wetu umeenda, lakini natamani ujiachilie kwa dakika chache tu mbele za Bwana. Jiachilie kwa Roho Mtakatifu, jiachilie mbele zake. Daudi anasema, nichunguze uone ndani yangu kama iko njia iletayo majuto. Nichunguze uone ndani yangu kama iko njia iletayo majuto. Oh, kuna mambo unaweza ukaona yanakuonea, kumbe umefungua mlango kwa sababu ya dhambi na ukengeufu, na mashetani yamepata mahali pa kusimamia. Mwambie Bwana, nichunguze ndani ya moyo wangu, nichunguze uone ikiwa iko njia isiyokupendeza. Unisaidie jioni ya leo, unigeuze nikugeukie wewe. Ingia kwenye maombi, mtu wa Mungu, omba kwa kunyenyekea, omba mbele za Mungu, omba, omba, omba mbele za Mungu. Roho Mtakatifu anajua.